Inakuwaga tu ya mgongo ndio yananisumbua zaidi, lakini
Mm?
nasema mwili upo tu kawaida, kwa maumivu mengine ya kawaida tu.
Nilikuuliza grupu lako la damu.
Eh,
Ukawa grupu gani?
O positive.
Ukawa positive.
Mm.
Okay. Yeah. Leo nisikuulizi, wewe unaweza ukaniuliza.
Mm.
Leo tufanye wewe unaniuliza mimi kama unalo swali la kuniuliza. Au ushauri nini, mimi nipumzike kuuliza maswali.
Kwa nini?
Ah, sasa kila siku ndio nauliza mimi tu jamani. Sema kitu cha kutaka kujua tu, ile kadi ya clinic ilitolewa kopi.
Mm. Haikutolewa, tulikuja nazo tu, lakini sijasikia chochote kilichoongelewa. Walisema tuje nayo, tulipokuja nayo hata na mimi tukapitia hata kuwauliza na sisi ndio hivyo tena, tukarudi nayo. Leo sijaja nayo,
Mm.
inatakiwa tuwe
Mm.
kopi inaitwa
Hapa hapa ndani chumba hichi.
kopi hapa hapa.
Mm.
Jamani, nataka kusema tena huko mitaani itakuwa tulikuja nazo tukaja mitaani huko, sema dau naye akasema hamna, sio kopi unapeleka. Nikamwambia wamesema kopi, akasema hamna, unaipeleka naiona. Nikamwambia haya, ndo tukaja nazo sasa. Siku kuuliza basi tena, kumbe watolea humu ndani hapa.
Mm. Mm. Yeye atakuja lini?
Yeah.
Mm.
Sijajua sasa mwenyewe, sema kakata tu tamaa mwenyewe mapema. Mi nimwambia njoo tu hivyo hivyo, mnachelewa kufunga hapa, mnafunga saa 12.
Mm, mpaka saa 1 tupo hapa.
Eh, yule kasema saa 12.
Mm. Kwani alikuwa anatokea wapi?
Leo yeye anatokea Chanika.
Chanika. Na parefu lakini Chanika.
Mm. Mm.
Na gari zenyewe hizi za kuungaunga.
Eh, za kuungaunga ni kweli, ndo akasema atachelewa.
Mm. Bora angeanza tu kesho.
Mm.
Bora tuletee na hizo nini na hivyo vyeti.
Mm.
Mm, kesho. Au kesho na anamkia kwenye mizunguko yake.
Mm. Kesho tena itakuwa sio rahisi. Yaani leo ndo ilikuwa kidogo angalau angeweza.
Mm.
Sijajua labda kwa kesho kutwa anaweza.
Mm.
Mi si vile nikwambia zile dawa sijameza tena.
Mm. Na mimi nilikuwa nataka swali la afya yako.
Sijameza. Mm.
Afya yako ikoje? Tathmini yako.
Sijaona mabadiliko yoyote nilivyoacha zile dawa, niko vizuri tu. Nilijua labda nitaumwa sana.
Mi nazungumzia dawa zetu tunazokupa, yani zinakupa faida gani, maoni yako, ushauri wako. Nafikiri ndio nilikuwa natarajia kutoka kwako.
Mm. Kwa hiyo tunaongea wawili au unaniweka huko?
Mm.
Eh?
Mi kipimo kurekodi ni lazima nirekodi kipimo. Kwa sababu gani?
Ah, kipimo eh.
Kwanza natunza kumbukumbu zangu.
Mm.
Sawa.
Lakini pili, kisha nikuta kisa Zanzibar,
Mm.
ndugu zetu wale, na kilichonisaidia ni unajua watu wengi hawataki kitu kipatikane. Sasa wakubwa wale wakawapa watu pesa, waseme Msigwa anafanya kadha kadha kadha. Sasa ikatusaidia ni kurekodi. Sasa nilivyoitwa pale Wizara ya Afya yao ile, nikawa na ushahidi wote, watu wote niliokutana nao.
Mm.
Sasa walikazungumza uongo wao pale, walimaliza, nikawapa ule ushahidi. Kwa wakajikuta hawana cha kuongea chochote.
Cha kuongea.
Sasa tukio lenyewe nalolifanya lazima nirekodi, kwa sababu kwanza inanipa elimu mimi binafsi.
Mhm.
Kwa mfano wewe sasa hivi, hii ni mara ngapi kupima?
Mimi
Hapa kwangu, acha huko kwingine.
hapa si nikwambia mara ya tatu.
Mara tatu. Okay. Sasa hivi mstari wako wa positive hauonekani. Ina maana nimekufikisha kwenye 98% au 99%. Kwa hiyo nikitizama nilipokutoa mpaka nilipokufikisha, najua mtu fulani nimemtibu kwa siku kadhaa. Kwa hiyo akisema mimi sijatibiwa au hivi, halo, nzuri, nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi. Unaona? Wala sipati tabu tu.
Mhm.
Nafungua ile data naambia bwana, unaona alikuwa hapa, alikuwa hapa. Hata hao walioniita sitaki sisi wapo. Kwa hiyo niwapelekea ushahidi tu. Kwa hiyo zile fitina zote zikawa zimeroa.
Mhm. Na basi mimi niliona wafanya hivyo afu narusha.
Hata nikirusha unakosa gani? Kwa namrusha mtu.
Sawa.
Maana unajua kitu kibaya ambacho siwezi kufanya, kitu kibaya, mimi naweza nikawa na sauti hata 10.
Ah, sikiliza sauti. Mm?
Mimi mwenyewe naweza nikawa na sauti hata 10. Kitu kibaya ambacho imani yangu hairuhusu kutoa jina la mtu au aibu ya mtu kumwambia mtu mwingine.
Mm. Mhm.
Hii siwezi kufanya hata ningekuwa na vipi, siwezi. Kwa sababu siri ya mtu hasa mgonjwa na daktari ni siri yake. Lakini ndio maana hatuweki jina, ndio maana hatuweki kipimo, kinaonesha tu namba, lakini sio jina ambalo linasema huyu fulani wasifu wake ni huu au hivi, kwa sababu ya kulinda siri yangu mimi na mtu. Lakini kubwa hasa dhamira ni mbili: kujilinda mimi na kuthibitisha kile nilichokisema. Kwa hiyo mimi nikiulizwa wala sipati tabu. Ndio maana siku hizi hawaniiti tena, kwa sababu wakiniita nawapa ule ushahidi, bwana tizama namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Sasa tizama kosa langu hapo ni nini? Wafadhili wanachukia na nini. Sasa hiyo mimi hainihusu, kwa sababu mimi siombi mtu yote msaada. Kama nyie mnaomba ombeni nyie, akiwanyima mimi sina mtu yote ninayemuomba. Kwa hiyo inaleta hivyo, lakini watu wengine wanapewa hela, watu wengine wanapewa hela, wanakuja hata kuambiwa wagonjwa hivi hivi.
Ni kweli.
Sasa unajua ugonjwa una mitazamo miwili.
Mm.
Kuna mtazamo ugonjwa hauna dawa na watu wanaotibu ni matapeli tu, wanawatapeli watu na nini.
Mhm.
Sasa kwangu mimi najaribu kulithibitisha kupitia vipimo ili tuwe tofauti Msigwa na mtu mwingine.
Sasa mengine.
Ndio maana nikaamua kuanzisha hivi. Na niliamua haya baada ya ile misukosuko ya Wazanzibari. Kwanza kuna ule ubara ule, maana mtu wa bara nini.
Mm. Mm.
Sasa nikajiuliza kumbe tunaishi katika mazingira kama haya, hata unapo awe mtu wa bara utachajiwa hivi.
Mazingira haya.
Kuna vitu vingi niliviona Zanzibar ambavyo nilikuwa sifikirii kama tuna vitu vya namna hiyo.
Mhm.
Halo. Nipe dakika 10 tu utaongea na mimi vizuri. Kata tu ndugu yangu. Hizi simu unaweza kusubiri dakika 10 kwa hewani au wenzetu wako bandarini. Kwa bandarini una hela za bure.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo.